Kasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na mama nani vile?
Na salama.
Mama Salama. Na hivi kwa nini hujawahi kulitajaga jina lako?
Jina langu vipi sasa?
Si jina lako, jina lako?
Haya mambo ya kutrendishana majina ya nini? Majina ya watoto yanatosha tu babu.
Utakaga watu wajue wewe ulikuwaga nani kipindi hicho, msichana msichana.
Wananijua wenyewe wakiniona huko, enzi zangu wanazitambua sana. Na wanasikia raha pia wanavyoniona nadhani.
Kipindi hicho unaupeleka mbio moyo wa Baba Salama.
Walikuwa mtoto wa watu Chuda ni Magonga nilikuwa kipindi hicho.
Chudani?
Chuda ni Magonga.
Hiyo ndo nini hiyo manake?
Oh, ngo najiita Leisi mimi enzi zangu.
Ah, we.
Amini kwamba mzee wa Bwax. Oh.
Uko wapi nikufa?
Yaani Leisi saizi ona nilivyokuwa sijulikani ya Shaboko. Yaani maisha haya.
Sasa si ndo kwamba umelizika na maisha kipindi kile njaa nyingi.
Ile sio njaa, ile ilikuwa ni katika mambo ya kumaintain ndo sister du. Na ndo nimetoka Dar es Salaam tena nimeingia hapa mjini Moshi. We sikwambii.
Baba Salama anakuambia mara mbili mbili anakuja kushinda nyumbani.
Oh. Sasa mwachia wengine huko wachaga.
Mambo hayo yanabadilika bwana. Tulikuwa kipota hivyo kama rais na kuja anakuja kukukimbia kirahisi.
Ah, ni katika hali tu ya maisha ya kutaka kukimbiana huko bwana, tusitrendishe mambo hayo. Tuendelee na stori yetu ambayo inabamba mtaa. Unajua kuna vitu ambavyo ukiamka asubuhi mtaani tu vinakuwa vimetrend.
Vi.
Hata kama umelala simu huna kubwa wewe, huna bando, huna nini, na hicho kistochi chako. Lakini habari zote, data zote unakuwa unazipata.
Umeshazipata.
Ehe. Kama habari inao trend bado watu huko jana hawajalala.
Tena.
Eh.
Wale ndugu zako.
Hawa wanaojikuta wao Yesu ni mwema, Mungu ni mwema. Mambo haya yanahitaji haraka. Walitumia paniki.
Nitasikitika sana.
Oh, huko hamna kusikitika wala kwa watu wanachezea bakola huko, unaambiwa jana hawajalala.
Akina mama Ratifa sasa.
Kigagula wanaendani. Wale wanamtaka mtu wao, kwa nini msiwape? Huwezi kuliasi chama hivi hivi tu from nowhere.
Wao walikuwa wanachukulia kirahisi kwamba yule mchungaji akishawamwagia maji mambo fresh.
Ndio walihisi hivyo. Sasa imani walikuwa nayo. Hatujakataa na hatuwezi kusema Mungu afanye kazi. Imani alikuwa nayo alivyoenda. Au ana imani mbili mbili unasema tunaenda kwenye maombi. We.
Anaenda kwenye maombi lakini ana mitego yake.
Yaani wale wameenda tu kama kufurahisha nafsi na hisi na kuwafurahisha watu wengine. Lakini kiimani hawapo kiimani kabisa.
Hili swala la fimbo Mama Salama, wewe unaweza ukawa unalijua. Inakuwaje watu wapigwe fimbo bila kumuona naye wapiga?
Ah, ile si michezo tu mdogo wangu. Ile michezo. Na michezo ile inasababishwa na wale wale wenyewe. Sio kwamba wanakuataa wako mbali, unakuta tu hata wewe anayekuchapa yuko kwa mbele yako, ila ndo kashaamua usimuone sasa. Anakuchezeshea wewe bwana, wamechapa wale. Yule mama alikuwa mweupe kama mwekundu. Yaani kaamka asubuhi kama katoka kukimbia jogging. Kaiva.
Ina maana ngoja. Watu wanakuwa wanapaka nini mpaka wao wasionekane? Mtu anakuwa anakupiga lakini muone.
Mambo ya dawa, mambo ya dawa hayo, mambo ya dawa. Mtu kapaka dawa zake na anakunyuka kisawa sawa na humuoni.
Nakumbuka siku ile wale akina mama Hadija na mwanae Hadija waliponaswa walikuwa kuna vitu wamepaka. Ndio vile vinazuia wasionekane au nini?
Kwenye vitu vya kuzuia hivyo sijajua kama ni vile kupaka ule usoni ndio hivyo au vipi. Kwa sababu hata yule Juma alivyokamatwa msukule, yeye alikuwa anawaona misukule wenzake, lakini sisi tulikuwa hatufanikiwi kuwaona.
Na kweli.
Ina maana pale tungeamua pia yule akaamua kutuweka wazi pia, angetupa dawa, angefanya mambo yake, sisi tukawa tunawaona.
Sasa hao watu wafanyeje? Kwa sababu wao kama wao wameshaamini kwamba wakishachukua yale maji, wakishaogea, wakifanya nini mambo yatakuwa sawa.
Ishu tunarudi pale pale, ishu bado imani yao ilikuwa haba. Ndio maana bado matukio mbalimbali yanawafuatilia. Ndio maana nikamwambia wameenda huko kweli wana imani. Rudini huku huku mlipokuzoea kwenye mashambulizi. Mnaenda huko kwenye imani hizo mnazo. Matokeo yake ndio hayo haya, eti usiku mzima umekesha wewe unakausha koo kwa kusali. Unachapikaje wewe? Unafanya maombi anytime.
Hilo ndio linatupa wasiwasi.
Ina maana imani yao ndo haba.
Kwa hiyo inatakiwa kumbe unapoachana na yale mambo kweli uwe na imani.
Kuwa na imani, yani simama na Mungu haswa. Sasa sio walivyofanya wao.
Wao si wanachohesabia kwamba nimeshatoa sadaka.
Oh, sasa imani ni sadaka. Sadaka tunawapa ndio maskini wanaokaa babana wanaomba ile si sadaka zile. Ni moja ya sadaka hii kwa Mungu inakuwa imepitishwa. Lakini sasa wao ndo wanafanya mambo ya ajabu.
Okay. Yule mama labda ana uwezo gani? Mama Hadija maanake labda ndo anayewasumbua. Japo hatuna uhakika sana. Labda ana uwezo gani wa kusababisha mpaka watu wanakuwa wanateseka?
Mama Hadija niliwaambia, Mama Hadija ni wizanga. Tena wizanga wa maana. Ila sasa wao wanavyomchukulia kwa sababu walimuona kashadhalilishwa pale mara mbili, hawajui mwenzao anarudi, anaenda kuomba kwa hiyo mizimu yake, anafanya mambo yake. Ila wao wanajipa imani kwamba yeye, yani pale yeye wamemuweza, hawamuwezi yule atawasumbua sana tu. Kwa sababu kashaona imani yao haba, kaingia ndani kwao, fimbo kawachalaza, watu watamwambia nini tena waone wao wana nguvu.
Kwanza Masalamu, umesikia swala la Mama Hadija kumfungia mwanae nje?
Si ndio mambo yalo trend mtaani yote yote yako live leo.
Yote
Yote. Mimi nakwambia mimi nachelewa, mimi habari nazipata nikiwa kitandani.
Na ni nini hiyo maana yake?
Kumfungia zile aibu zao. Yaani ndio maana mimi niwaambia tangia jana yule Hadija yule cha Jakobe. Akichompewa kwa mamake nini?
Anasema
Mbona alivyokaa hapo nje hiyo asubuhi utasema kashikwa uchawi tena.
Ndio.
Yaani kakaa pale yani uso umefaa kumshuka. Kabeba sijui ni koba, sijui pochi, sijui lidude gani wanajua wenyewe ni simu briefcase. Bwana we.
Nataka kumrudisha.
Yaani watu wanakafanya kumwangalia sio wanaogopa, wameshaona mavampire. Kwa watoto wanapita mbali, watu wanapita mbali. Yaani kaeka kateseka yule kafedheheka leo mtaani.
Sisi tunaenda kwa mamake, tunaenda kumkuta yeye.
Mungu wa mama yake amsamee na Mungu pia awasamee. Hawezi jua alienda kuongea nini.
Anasema anaomba msamaha.
Kwa mama yake.
Anaomba msamaha, amrudishie yale mikoba yake alafu achane na uchawi.
Kwamba kamaanisha yani.
Anasema yeye amemaanisha kabisa hataki uchawi.
Kama kamaanisha pia ni jambo la heri.
Ingawa sasa kule ukweni yule mama Latifa anataka kumfukuza yule binti. Wewe labda ungewashaurije hapo? Anasema yule binti bwana anakuwa anabadilika mara kidogo anatoroka anaenda kwa mama yake, anarudi, kwa hiyo haeleweki, bora atoke.
Sasa kama anatoroka anaenda kwa mama yake, si ndio kama hivyo ameambia anaenda kuomba msamaha. Wamsamee tu, kweli kaamua labda kujirudi, hataki mambo mengi tena. Basi wamsamee.
Lakini anaenda tena kwa mama yake anarudi.
Yaani kwamba anataka arudiane na mama yake, anataka kumrudishia mama yake vitu vyake.
Anataka kumrudishia mama yake vitu vyake, lakini hapo hapo tena kule kwa mama Latifa inaonekana kwamba yeye huwa anatoroka wakati wenzake wanapigwa, yeye anatoroka na kwa hayupo, anaenda kule kwa mama yake.
Yaani wenzake wakichezea ule usiku kumbe yeye hayupo. Naye pambe. Na wapotea poteaje sasa?
Hatujajua sasa mambo yenyewe wataalamu.
Basi kama ndio hivyo mwache afukuzwe babu. Mwache akae pale. Oh, mumeona hiyo asubuhi naomba sasa kama mwagiwa maji. Na lile baridi lilivyokuwa linakunguta. Kumbe yeye ana mambo yake, na maana kwenye vipigo vya wenzake yeye hahusiki.
Hahusiki, yeye apigwi kabisa. Mchungaji anakuja kumwombea mara amezimia mchungaji.
Unaona mambo, atakuja kuua wachungaji wa watu wapate kesi.
Mchungaji mwenyewe. Hivi ni wachungaji gani hao ambao wanazimia wakimwombea mgonjwa?
Nguvu kuzidiana, mambo kuzidiana. Mchungaji naye imani yake haba. Kama ana imani haba anategemea akimwombea atapata nini sasa? Bado hajamaanisha kusimama na Mungu. Waendelee kuwa makini.
Okay. Labda sasa kule kwa upande wa ukweni kwa Hadija. Yupo kule lakini bado tayari tuseme vita tayari saizi zimeshaanza. Atafanyeje? Na yeye alisema anakuja tena kukuomba msaada wewe.
Hadija aje kunomba msaada mimi tena?
Sema bora aje akuombe wewe msaada, atajua jinsi ya wewe utakavyomsaidia, ila tu atake waganga.
Sasa kama hataki waganga mimi aliambiwa mimi mwinjilisti.
Sijui sasa.
Sasa Wapi?
labda najua utamwombea.
Lini mimi na maombi mama wa watu? Na mdau wa maombi mimi. Sijawahi. Mimi aje mimi nampeleka kwenye mambo yetu. Hawezi, albaki huko huko akatafuta walokole wenzie mbele. Sitaki hata mambo mengi, asinzime data mimi.
Hivi Mama Salama, unajua nini kuhusu mtoto wa mizimu? Anaposema mtu huyu ni mtoto wa mizimu inamaanishaga nini?
Yaani yule ni mtoto anakuwa ni wa maagano, hata hiyo mimba mama yake anakuwa aliagana na mizimu, kuna kitu aliaidiana nao. Yaani kwamba labda mwanangu akishakuwa mkubwa tutamuingiza kwenye chama. Au mwanangu akishafikia umri fulani tunamuua, tunamtaka. Yaani maana wanampoteza duniani wanaenda kukaa naye huko. Kama alikubaliana nao vitu, inabidi ajisilimishe mwenyewe. Ina maana kuna maagano kati ya mizimu na Na mama Hadija.
Na mama Hadija. Sasa ndio hapa anasema kila siku yule mtoto ni wa mizimu, mimi siwezi nikaacha kiurahisi, yule mtoto ni wa mizimu.
So unaona sasa. Kumbe mtoto wa mizimu yule. Sio mwenzetu yule wa mizimu. Na maana yule sio, yani sio nini sijui, sio binadamu wa kawaida. Ana vitu ndani yake tena vikubwa. Tena unaweza kukuta nguvu zake anawazidi hata wao.
Sasa hapo inatakiwa afanyeje ili aweze kutoka? Na mtu ni mtu wa mizimu. Maana tunaweza tukawa tunamlaumu Hadija hapa bure.
Sasa yule Hadija ndio hivyo anataka hata kama akasema anaenda huko kanisani, basi asimame na imani yake kisawa sawa. Ili vile vitu vikimbie vyenyewe.
Sasa wachungaji ndio hivyo nao wanakuwa wanapata matatizo. Hilo ndio
Aendelee kupambana makanisa mbalimbali, makanisa sasa hivi yapo mengi sana.
chaguo linalofaa.
Ehe, atakaliona hapa bwana mchungaji kapona. Kaombea kanikombosha, basi abaki hapo hapo.
Basi sasa wapi atabahatisha? Maanake kule ukweni mpaka leo bado hawajampeleka kanisani, isipokuwa wanachofanya ni kumuitia tu wachungaji nyumbani.
Haya, wachungaji kila kitu anazimia, kila kitu anazimia. Mwisho wa vita si wanapigika.
Hilo wasiwasi wetu.
Hebu aache mambo ya ajabu.
Okay mama, basi tunapoelekea mwishoni, hebu mshauri kidogo Hadija kama mtoto labda anaweza kafanya nini?
Hadija, kama umeamua kwenda kanisani, kasimame na imani. Achana nao maombi ya nyumbani, utakuja kupata kesi za mauaji. Kwa sababu unapoendelea kuwaleta wachungaji wa watu wananyongwa, sio unawakaba, sio mama yako anawasubiri mlangoni anawaniga, unakuja kupata kesi. Nenda kanisani, kasimame na imani. Usiseme unakuja kwangu mimi wala sio mchungaji. Useme labda nitakuombea. Na maombi gani mwenyewe nina mailizi yangu ya kutosha. Maombi gani Hadija? Nenda sehemu anapokushauri mambo ya kanisani. Mimi kwa ushauri wangu tu nenda kanisani. Kwangu mimi kwa kweli mimi ukija mambo yetu ni haya haya tu. Mwenyewe na mambo yangu kibao.
Okay, labda unaweza kumzungumziaje na mama yake sasa, mama yake Hadija.
Mama yake tutamzungumzia nini? Kila siku tunamshauri ashauriki, tunamwambia aambiliki. Yule utamzungumzia nini yule gumegume aloshindikana mpaka kwa mtume?
Mama na mambo mengi yule.
Yaani hana shauriki yule dada, yeye ni mtu wa mavita, ni mtu wa visasi anytime. Utamshauri nini?
Basi labda wape ushauri hawa watu waliosema wamechezea fimbo siku ya leo.
Wale nao bwana, hebu rudini huku mlipozoea. Muiteni ule baba yake Latifa aletee viilizi vyake mfanye navyo kazi. Achaneni na mambo ya kanisani, nyie sio type yenu. Mbona hivyo mnazingua?
Okay, asante kwa muda wako.
Haya, asante.